JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Kwa ajili wapenzi watazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Leo tumepoa na King of New Generation ni Janja Nesto, na kitu ambacho kimetufanya tumfuate siku ya leo ni kufuatana na challenge ambazo zinaendelea huko mitandaoni, kufuatana na kazi yake ambapo atakwenda kuupload siku hizi mbili tatu. Tukaona siku ya leo kwanza tuje tubonge naye kufuatana na kwanza maandalizi ya kazi yake, na pia tukiangalia hapo mojawapo wa CEO wa kundi ya Kiriwi sasa hivi yupo mjini na tunaona kazi zake ambazo anazidi kuzifanya kwa baadhi ya video clip ambazo zinamuonyesha yupo pamoja na Dayo, mojawapo mastaa ambapo anafanya kazi huko Dar es Salaam. Atakuwa na kitu kidogo cha kugusia hapo. Kwenye mic hapa ni Kudo naongea, behind kamera yupo Boazi, bila kusahau kusubscribe, like, comment, tukumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo. Inakuwaje kaka?
Shwari.
Uko poa?
Asante.
Mishe vipi?
Baridi.
Siku leo imeanzaje kwanza?
Siku ya leo imeanza vizuri.
Kabisa. Leo nipo na King of New Generation.
Hatari.
Imekujaje kwanza hiyo hapo?
Unajua hilo ni jina nimepewa tu
Umepewa na nani vile?
na kiongozi wangu.
Kiongozi wako, Mbuzi la Kibembe. Kwa kuna hisi kwamba ni kwa nini kwamba kakupachika hilo jina?
Sijui anajua mwenyewe.
Au sio? Uhakika?
Uhakika.
Lakini challenge naona zinasambaa huko mtandaoni.
Hatari.
Kwanza kazi ile pale inaenda kwa jina lipi?
Myself.
Myself. Kwa nini uliamua kwanza kwenda na idea ya kuandaa kazi ambapo inaenda kwa jina la Myself?
Unajua mziki ni ubunifu.
Kabisa.
Ni kitu mimi nimebuni tu.
Ni kitu umebuni.
Yes.
Lakini muondoko ile beat pale tunaona kwamba ni kama vile tukiangalia ni kama afrobeat fulani hivi. Ni kwa nini umeamua kwanza kujikita hapo?
Unajua cha kwanza mimi ni mtu ambaye nagusa engo zote. Mimi nagusa singeli, nagusa slow, nagusa mapiano, nagusa afrobeat, nagusa bongo flavor. Kwa hiyo kote mimi napiga.
Kabisa.
Nimeamua tu nipige afro.
Hivi ni utofauti upi ambapo upo kati ya hii kazi ambapo unaandaa na Reply Message?
Utofauti ni mwingi.
Kama upi vile?
Kwa hiyo ukiangalia hata tunavyoviimba kwenye Reply na kwenye Myself ni vitu vile tofauti.
Kabisa.
Yes.
Tukisema kwamba mmoja wapo machipukizi wakubwa ambapo wamefanya vizuri, ambapo wanazidi kufanya vizuri, tukimchagua Janja Nesto tutakuwa tumefanya vizuri.
Hiyo sombi hiyo ni lazima.
Ni lazima. Kabisa.
Hiyo ni lazima cause mimi kila mwaka mimi huwaga nahakikisha nafanya kazi nzuri. Mimi kila mwaka huwa na trending song au hit song.
Kabisa.
Yeah.
Tumeona Nesto ukarenew account, kurenew account uka-upload kazi ambapo ulifungua nayo mwaka Michwa Chika, lakini alitokea kutokea kazi ikawa imeshushwa YouTube. Ukukaa kinyonge ukadrop kazi ambapo umemshirikisha Shem kama Shem, na hapa tena tumeona kuna kazi nyingine inaandaliwa, au sio? Kwa hiyo tunataka kufahamu kimoja kitu, upambanaji ambapo unapambana sasa hivi hapa ni kwa kuipeleka Kiriwi kwenda to the world, ama tunataka tumfahamu Janja Nesto kama Janja Nesto kuwa kama King of New Generation?
Vyote vimo lakini inatakiwa tupeleke Bembe to the world.
Kabisa. So Kiriwi to the world.
Yes. Anafikiri mimi nikipeleka Bembe to the world ni Kirui imepeleka Bembe to the world because mimi ni damu ya Kirui Bisoshi.
Au sio?
Yes, kuna utofauti wa Bembe to the world na Kirui to the world.
Au sio?
Yeah.
Lakini ni kitu gani ambacho labda pengine tungetaka tufahamu iliposhushwa Michwa Chika, lakini ukukaa kinyonge, ni kitu gani ambacho kilikuingia moyoni ukasema kwamba ngoja tu nipige moyo konde hapa nizidi kupambana tu?
Cha kwanza mimi sitegemei wimbo. Maana mimi nina nyimbo nyingi. Kwa hiyo ilivyoshushwa Michwa ya Chika mimi sikata tamaa, maana nijua nita drop nyingine na nita drop nyingine na nitafanya na nitazidi kufanya kazi. Ilivyoshushwa Michwa ya Chika mimi sikuchukua hata muda mara tufuatilie ni nani ni yupi, a a. Ameshusha yeye, tufanye kazi nyingine na mpaka sasa tunafanya kazi. Si hatujafuata kwenye mziki kukatishwa tamaa. Sisi tumeamua kuingia kwenye mziki na tutakiwa tufanye mziki. Kushusha nyimbo so kitu cha kufanya mtu akae kimya au akate tamaa. Ni changamoto baadhi ya kazi.
Kabisa.
Yeah.
Lakini tuna masuala ambapo tunajiuliza mpaka sasa hivi hapa tukiangalia Kiriwi ina wasanii watatu ambapo ni yupo CEO Nyango Man, anafuata Malkia Zoo, afu anafuata Janja Nesto.
Yeah.
Lakini tukiangalia kati ya hawa wasanii watatu, wawili wapo Dar es Salaam, wapo mjini. Imekuwaje kwanza mpaka Nesto kabaki kambini?
Mimi nimeacha ninyooshe kambi tu.
Unyoshe kambi.
Mimi nimeacha ninyooshe kambi, na unajua unaposafiri inatakiwa ujue unakwenda kufanya nini.
Kabisa.
Na wale ni watu ambao wana kazi mjini wanaenda kuzifanya. Mimi si niende tu nikashangae magorofa, nikashangae lami, hamna. Inatakiwa mimi nibaki nifanye kazi. Wale wana issue zao wanakwenda kuzifanya na mimi hapa naendelea tu kufanya kazi.
Lakini kuna video ambazo zinasambaa mtandaoni ambazo ni za kwako ukisema kwamba nimeachiwa mji.
Au sio?
Hey.
Unahisi kwako kuondoka kwa Nyago Man kuna namna fulani kakuachia mji na unaweza ukaishi nao vizuri ama ukaishi na wana vizuri?
Sasa hivi nimeushika sijaushika.
Ah, tuseme kwamba hapo sijui. Mashabiki, acha tuachie mashabiki hapo.
Nafikiri mji upo sehemu salama, tutafanya kazi na tutazidi kudondosha madubwana na madubwana, mawe mawe. Mji utaendelea kuchangamka.
Mara mwisho video ambazo zilimuonyesha Malkia Zuu akiwa na Nyago Man wapo Dar es Salaam, watu walifikiri kwamba ni kuna namna fulani tu ameenda kuspend life. Wakakaa kule kama baada ya wiki ngapi tumeona Nyago Man kaposti video kwenye tuseme Instagram history yake kule, kaposti video yupo pamoja na Dayo hapo studio wanaandaa kazi. Kuna watu ambapo walikuwa wanafikiri kwamba labda Nyago Man kaenda kule kuspend life, lakini kwa sasa hivi tunaona ni kazi ambazo anazidi kuziandaa. Labda pengine ilikuwa ni mipangilio ambapo mojawapo wasanii wa Kirui walikuwa wamepanga kwamba ngoja kaka mkubwa aenda kafanya kazi ama vipi?
Unajua sisi Kirui kama Kirui, hata tusafiri tunakwenda wapi, cha kwanza tunajua kule tunaenda kufanya nini. Life unaweza ukaspend life hata hapa kambini ukiwa na hela ni wewe.
Hakika sana.
Unajua so mpaka tuende da ndo ukaspend life. Na sisi ni wafanyakazi, tunajua kila sehemu tufanye kazi. Town kuna mastudio, huko kuna mashuta, yani kuna anything, yani inawezekana ukaenda na hela na kule kule ukafanya kazi.
Kabisa.
Kwa hiyo huko inawezekana aka spend money na anafanya kazi.
Na nafanya kazi.
Lakini sisi lengo letu ni kufanya kazi.
Uhakika sana.
Ndio.
Lakini kuna video clip nimeiona ya Mr. Pimbi, ya jamaa fulani wa Dar es Salaam. Anaongelea namna fulani Nyago Man anavyopambana kwenye mziki wake akiwa hapa kambini Nyarugusu ama hata akienda huko mjini akifanya kazi zake, ni mtu ambapo anahustle vizuri. Lakini tukiangalia kwa hapa kwetu ni wasanii wengi waga wanatoka hapa kwetu wanaenda mjini, akina Follow, akina Dick Real ni watu ambapo washaga tokaga hapa sana tu wanakwenda mjini. Lakini hatujaonaga labda mtu yeyote ambapo anafahamika kule Dar es Salaam akipanda mtandaoni na kuongea mambo kama yale ambapo Mr. Pimbi aliongea. Kwa kuna hisi kwamba ni kuna namna fulani Kirui ama tuseme kwamba Nyago Man ana fight kushinda wasanii wa hapa kwetu.
Nafikiri hilo sio jambo tena la kuongelea sana, maana jibu lipo wazi. Braza ni mtu ambaye ana focus nyingi kuliko watu wote hapa kambini. Hicho kwanza tuliweke wazi, tuachane mambo ya Kirui na tuongee fact. Na Braza ni mtu ambaye anajua akifanya hiki atapata matunda haya haya haya. Yaani Nyago ni mtu ambaye anapenda mziki, anawaza mziki sana kuliko wasanii wote hapa kambini. Sasa hivi Follow hayupo kwenye game.
Hayupo kwenye game.
Hayupo kwenye game. Anaweza akafanya lakini asiwe na ukubwa kama ule ambao alikuwa nao.
Sio kama alivyofanya hapo nyuma. Basi.
Sasa Nyago kila mwaka huwa anaji update.
Anaji update
Nyago wa mwaka jana na mwaka huu wako tofauti.
kabisa.
Nyago wa mwaka jana na mwaka juzi wapo tofauti.
Ni kitu gani ambacho kinamfanya Nyago Man mpaka anakuwa bora wa mwaka wa miaka yote?
Ni akili.
Akili, tuseme creative imekuwa ni kubwa sana.
Akili na ubunifu ni mwingi.
Au sio? Tukiangalia Nesto, licha ya kuwa kuna kazi yako ambapo imeshushwa YouTube, tunavyohesabu kwa mwaka huu umeachia kazi kama tatu.
Yeah.
Katika mwaka uliopita ulikuwa umewekwa kwenye kipengele cha tuseme upcoming, na katika upcoming yote ambapo mlikuwa mmewekwa pale, tukiangalia kwa mwaka huu umeshaachia kazi tatu, tukienda kwa Bidobido ameachia kazi mbili, tukienda kwa Vibration bado ameachia supu.
Upcoming.
Tukiangalia kwa kuna pambana sana, lakini tukiangalia kwa kipengele ambacho kitapangwa mwaka huu utashindanishwa na wale wasanii wakubwa kwa mwaka huu. Kwa hiyo tuseme upambanaji ambapo unaofanya huu ni kupambana ili mradi uondoke na tunzo ama vipi?
Cha kwanza mi nitaweka wazi, si hatujaingia kwenye mziki ili tuchukue matunzo. Japokuwa tunataka matunzo, lakini hatujaingia kwenye mziki tuchukue matunzo.
Nataka matunzo.
Sisi tumeingia kwenye mziki sababu familia zetu zilivyo, na sisi tumebarikiwa kipaji, tunatakiwa tutafutie kwenye hiki kipaji. Ila mambo ya kushindanishwa na wakubwa, mi kote ambako ataniweka mi nitakaa.
Utakaa.
Tuanze kwa wakubwa. Kuna wakubwa washachoka sasa hizi wanahitaji mapumziko.
Basi akina Nesto sasa ndio mwende mrikavu pale.
Natakiwa sisi tukae tu. Natakiwa sisi turikafu pale. Na kama tena nitawekwa upcoming, mi sina noma.
Wewe una
Kote nitakapowekwa ili mradi niwepo, maana mimi nitafanya kazi kuu. Unajua kwenye haya maisha au kwenye hii life ya mziki inatakiwa watu ndo waongee, wewe usiongee, na kazi yako iongee.
Watu ndio waongee.
Nafikiri mimi nikidrop kazi kubwa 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 kama hizi ambazo naendelea kuziachia, nikiwekwa kwenye upcoming kuna watu watalalamika, oh tena wewe hamna hivi na hivi. Nikiwekwa kwenye ma artist bora wa mwaka, kuna yule huyu alikuwa wa hivi wa hivi wa hivi. Mimi niko kimya, kazi zangu zinaongea.
Hakika sana.
Wimbo wangu usipowekwa hapa, hii ngoma ndio tunafalika hapa. Ina nini? Kwa hiyo natakiwa tufanye kazi kubwa, mambo ya matunzo tutajua mbeleni huko mwezi wa ngapi huko tutajua.
Au sio?
Ndio.
Wewe ni kama msanii ambapo upo kwenye sanaa hapa kwetu. Tumemwona David Kizo ni msanii ambapo alisumbua sana kipindi cha Maadui. Lakini baada ya siku kapoa. Lakini tukiangalia majuzi hapa ka drop kazi, kazi haijatembea kama tumevyozoea kama gisi kazi za David Kizo zinavyotembeaga. Na tukiangalia kama kauli ya David Kizo alisema kwamba wasanii hapa kwetu kuna namna fulani tumejisahau ama kazi zetu haziendi kama hapo awali. Maana hata ukiplay muziki wa msanii huwezi ukajikuta kwamba kuna mtu anaitikia nini, anaitikia verse yote ile. Kufuatana na hii kauli kwako unaweza kuwa na kitu gani cha kuongea na unaweza kuwa na kitu gani ambacho unaweza ukatuambia kufuatana na David Kizo akafelia wapi na anaweza kajikwamua wapi?
Unajua mambo ya David Kizo maybe ana mipango yake. Na kambini sio yeye tu ndo anaachia kazi na ikaenda slow au haitoenda, ni wengi. Lakini nyie mnajua kama ameachia kazi. Kwa hiyo hilo kwanza shukuru Mungu. Na mziki wa sasa umechange, sio kama zamani. Mziki wa sasa unahitaji ubuni cha kwako, uandike mistari mikali, melody iwe kali, maneno makali, beat kali, afu uwe. Sasa David Kizo mimi sijaona kama amefeli.
Bado yupo.
Bado yupo. Nafikiri maybe kwenye store yake ya mangoma na mahiti.
Anaita.
Siku atakuja kuziachia zitakuwa ni hatari. Sema tu kashachelewa, si making tushashika mji kuiachia sasa mpaka mbuzi, unga, msamaha. Ndio tuachie.
Lakini kuna collaboration ambapo aliachia ambapo kamshirikisha nani Bimdada kutoka mjini huko Su. Ile ilikuwa ni kazi kubwa sana, lakini tukiangalia kwa namna nyingine ni kama haijaenda viral vile.
Cha kwanza ashukuru Mungu hata watu wamejua hata verse ya Bimdada.
Ile Lolani ile msoka.
Nafikiri ushaijua.
Nishajua.
Kwa ngoma ile so hit song na so trending song, ile ni song tu.
So it's song.
Ndio mimi nachojua. Na so ukifanya Kizo Boy nafikiri ashafanya collab nyingi. Kuna ambazo zishaenda, kuna ambazo hazijaenda, kuna zingine za kawaida. Kwa hiyo ile ni ya kawaida. Ile haijaenda, ile ni ngoma ya kawaida.
Au sio?
Ndio.
Ile ambapo umemshirikisha ambapo ni CEO wako.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.